بسم الله الرحمن الرحيم.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu.
حميم.
Amim.
عين سين قاف.
Ain Sin Qaf.
كذلك يوحي إليك وإلى الذين من قبلك الله العزيز الحكيم.
Hivi ndivyo Mwenyezi Mungu mwenye nguvu na mwenye hikma anavyokuletea wahi wewe na walio kabla yako.
له ما في السماوات وما في الأرض وهو العلي العظيم.
Ni vyake viliomo mbinguni na viliomo katika ardhi, na yeye ndiye mtukufu mkuu.
تكاد السماوات يتفطرن من فوقهن والملائكة يسبحون بحمد ربهم ويستغفرون لمن في الأرض. ألا إن الله هو الغفور الرحيم.
Zinakaribia mbingu kupasuka juu huko, na malaika wakimtakasa Mola wao mlezi na kumhimidi, na wakiwaombea maghfira waliomo kwenye ardhi. Ama hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe, mwenye kurehemu.
والذين اتخذوا من دونه أولياء الله حفيظ عليهم وما أنت عليهم بوكيل.
Na wale waliowafanya walinzi wengine badala yake yeye, Mwenyezi Mungu ni mwangalizi juu yao, wala wewe si wakili juu yao.
وكذلك أوحينا إليك قرآنا عربيا لتنذر أم القرى ومن حولها وتنذر يوم الجمع لا ريب فيه فريق في الجنة وفريق في السعير.
Na namna hivi tumekufunulia Qur'an kwa Kiarabu ili waonye watu wa mama wa miji na walio pembezoni mwake, na uhadharishe na siku ya mkutano, haina shaka hiyo. Kundi moja litakuwa peponi na kundi jingine motoni.
ولو شاء الله لجعلهم أمة واحدة ولكن يدخل من يشاء في رحمته والظالمون ما لهم من ولي ولا نصير.
Na Mwenyezi Mungu angelipenda angewafanya wote umma mmoja, lakini anamuingiza katika rehema yake amtakaye, na wenye kudhulumu hawana mlinzi wala msaidizi.
أم اتخذوا من دونه أولياء فالله هو الولي وهو يحيي الموتى وهو على كل شيء قدير.
Au wamechukua walinzi wengine badala yake, lakini Mwenyezi Mungu ndiye mlinzi hasa, na yeye ndiye anayehuisha wafu, na yeye ndiye mweza wa kila kitu.
الله أكبر الله.
لا إله إلا الله.
Surat Ash-Shura imeteremka Makka. Hii ni sura ya Makka na idadi ya aya zake ni 53 na imeitwa Ash-Shura, yaani kushauriana, kwa sababu inavyoongoza waumini waendeshe mambo ya jamii zao kwa kushauriana ili ipatikane haki na uthibiti wa adilifu. Na sura hii imekusanya mambo mengi ya dini na hoja za itikadi. Imefungua sura kwa kuisifu Qur'an yenyewe kwa kuwa ni wahi, yani ufunuo uliotoka kwa Mwenyezi Mungu, itakayorudisha matusi ya makafiri na ikashughulikia kumpoza Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tena baada ya hayo ikaingilia kuthibitisha uweza wa Mwenyezi Mungu aliyeiteremsha Qur'an na ukatukuka utawala wake, na ikaeleza kukanya kwa baadhi ya watu juu ya kuwa hoja zake ziwazi zinazoonyesha kuwa haya yanatoka kwa Mwenyezi Mungu kwa kubainisha hitilafu zao katika kufahamu haki. Na baada yake sura hii ikatilia mkazo uweza wa Mwenyezi Mungu mtukufu juu ya kila kitu. Kisha ikathibitisha kuwa msingi wa sharia ni mmoja na ikaashiria kuwa wapo wanaokufuru juu ya hivyo. Hali kadhalika imeashiria kuwa vitabu vyote vya mbinguni vinaongoza kwendea haki. Na sura imelaani shirki ya washirikina na kukhitalifiana kwao katika kuhimiza kiyama kwa maskhara. Na ikatoa uongozi kwa wafuasi wake wawalinganie watu kwenye dini, kama ilivyoeleza ubora wa upole wa Mwenyezi Mungu kwa waja wake. Na sura hii imehadharisha kuzama katika kuiwania dunia tu peke yake, na ikabainisha uovu wa hali ya makafiri na wema wa hali ya waumini katika akhera. Na sura ikawalaumu wale waliomkadhibisha mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam kwa kumwambia kaizua Qur'an, hali wao wameshindwa hata kuleta sura moja tu mfano wake. Kisha ikatangaza kuwa Mwenyezi Mungu ameikubali toba ya waumini na ikatangaza hikma ya kuzigawa riziki kwa watu kwa mpango wa hikma. Hawakuwa wote matajiri kwa kuchelea wasipande jeuri, wala wasiwe wote mafakiri wakateketea, bali amewakunjulia baadhi na amewadhikisha wengine. Na akadhihirisha baraka za mvua na dalili za uwezo wa Mwenyezi Mungu kwa jambo hili, na kwamba masaibu ya dunia ni kwa sababu ya maasi. Kisha subhanahu akakariri kwa njia nyingine hali za waumini na wanaokadhibisha kwa akhera na madhila yatayowapata wanaokadhibisha. Na akataka wafanye haraka kuitikia wito wa Mwenyezi Mungu kabla uhai haujakata fursa ya kutenda. Kadhalika, sura imeshughulika kumpoza mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam na kubainisha uweza wake subhanahu kumtunukia amtakaye watoto wa kike na wa kiume mwinginewe, na mchanganyiko kwa watatu na kumnyima kabisa wanne. Kisha sura ikataja njia za Mwenyezi Mungu kusema na manabii wake na ikahitimisha kwa kubainisha njia ya haki iliyonyoka ambayo inayopasa kuifuata.
Ha Mim Ain Sin Qaf. Sura imeanzia kwa harufi hizi za kutamkwa kama ilivyo ada katika sura nyingi katika Qurani. Mfano wa yaliyomo katika sura hii yanakufunulia wewe na mitume waliokuwa kabla yako. Mwenyezi Mungu mwenye kushinda kwa nguvu zake, ambaye amepanga kila kitu kwa pahala pake kwa mujibu wa hikma katika vitendo vyake na mipango yake. Ni vya Mwenyezi Mungu peke yake vyote viliomo katika mbingu na ardhi kwa kuviumba, kuvimiliki na kuviendesha. Naye ni peke yake aliyetukuka kwa nafsi na ukawa mkuu ufalme wake. Mbingu juu ya ukubwa wake na kushikamana kwake zimekaribia kupasuka kutoka huko juu kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu na kuathirika kwa taadhima yake na utukufu wake. Na malaika wanamtakasa Mwenyezi Mungu na kila lisiloelekea naye, na humsifu kwa analostahiki. Na humwomba Mwenyezi Mungu awasamehe watu duniani. Na yeye subhanahu ananabihisha kwamba hakika ni Mwenyezi Mungu tu peke yake ndiye mwenye maghfira ya watu wote na rehema iliyokunjufu. Na hao waliowafanya wengineo badala ya Mwenyezi Mungu kuwa ndio wa kuwanusuru, Mwenyezi Mungu anaangalia hayo wayatendayo, Wala wewe hukupewa kazi hiyo ya kuangalia wao. Na mfano wa ufunuo huo ulio wazi tumekufunulia wewe hii Qurani kwa lugha ya Kiarabu isiyo na ubabaishi, ili upate kuonya watu wa Maka na walio pembezoni mwake katika Waarabu, na uwaonye watu adhabu ya siku watakayokusanywa halaiki wote kwa ajili ya hisabu. Hapana shaka yoyote kuja siku hiyo. Watu siku hiyo watakuwa mafungu mawili. Fungu moja litakuwa peponi na kundi jingine litakuwa motoni. Na lau kuwa Mwenyezi Mungu angelipenda kuwakusanya watu wote katika dunia wakafuata njia moja, angeliwakusanya hivyo. Lakini yeye humtia katika rehema yake amtakaye, kwa kuwa anajua kuwa hao wamehiari uongofu kuliko upotofu. Na wenye kujidhulumu nafsi zao kwa ukafiri hawana mlinzi badala ya Mwenyezi Mungu wa kudhamini kuwalinda, wala msaidizi wa kuwaokoa na adhabu ya Mwenyezi Mungu. Hawa wenye kudhulumu hawakumfanya Mwenyezi Mungu kuwa ni mlinzi wao, bali wamewafanya wengine wao kuwa ndio walinzi wao. Na wala haiwafali wao hayo, kwani Mwenyezi Mungu peke yake ndiye mwenye kustahiki kuwa mlinzi kama wao wanataka mlinzi. Yeye ndiye anayefufua waliokufa kwa ajili ya hisabu, na yeye ndiye mwenye madaraka juu ya kila kitu kwa uweza wake.